Iko hivi, yaani siku zote kitu ukikipenda sana lazima kikutese. Kwa mfano, ukipata mke au mume ukampenda sana, lazima atakutesa tu. Mimi nakwambia ukweli, kama kuna mwanaume au mpenzi unampenda sana, mwanaume au mwanamke, lazima atakutesa. Hata simu tu, ukiwa na simu alafu hiyo simu ikatokea unaipenda sana, hiyo simu lazima itakutesa. Yaani hata kama ukibahatika kupata watoto alafu ukawa kuna mtoto unampenda au hata una mtoto mmoja tu alafu huyo mtoto ukawa unampenda sana, shetani atahangaika kwenye hilo eneo, kwa sababu anajua ndo kitu unachokipenda. Hata kama ni mumeo, shetani atahangaika kwenye hilo eneo. Hata kama ni mkeo, shetani atahangaika kwenye hilo eneo. Shetani au Mungu. Mungu na shetani huwa wanapenda kupiga vitu unavyovipenda ili wakukamate. Kwa mfano, unaweza ukawa una mtoto alafu unampenda sana huyo mtoto mpaka unajisahau, yani unamsahau Mungu. Mungu anapiga yule mtoto pa magonjwa ili uende ukamuombe amponye mwanao. Kwa sababu Mungu anaona sasa moyo wako wote umeuhamishia kwa mumeo, au moyo wako wote na upendo umehamisha kwa mtoto, au moyo wote na upendo wote umehamishia kwa mkeo. Kwa hiyo anachokifanya Mungu, anapiga hicho kitu unachokipenda, anakipiga ili umrudie. Ikitokea una mtoto au mke au mume unampenda sana, lazima atakutesa ili uende ukapige goti. Kwa hiyo siku zote ukipata mpenzi au mume au mke mkapendana, mpendeni Mungu kwanza. Watu wengi mpo kwenye ndoa mnapendana mpaka mnamsahau Mungu, na ndio maana ndoa yenu inapigwa ili mumrudie Mungu. Hakikisheni kabla ya nyie kupendana kwanza mnampenda nani? Mungu. Hata nani Ibrahimu yule Isaka alikuwa anampenda sana, ona Mungu alivyomjaribugi. Kwa hiyo Mungu na shetani wanapenda kupiga vitu ambavyo tunavipenda. Kwa hiyo tuviweke vitu ambavyo tunavipenda mikononi mwa Mungu. Hata wewe huyo mtoto unayempenda sana kuliko mumeo, mtoto unayempenda sana kuliko mkeo, Mungu atakuwa anapiga hapo au shetani. Kwa hiyo sio kila baya linalokuja ni mpango wa shetani. Sijui unanielewa? Kuna vitu vingine Mungu anapiga kwa sababu tunajisahau, tunapenda hivyo vitu kuliko Mungu. Kwa hiyo Mungu anapiga hivyo vitu ili tumrudie yeye. Ulikuwa mume wako alikuwa malaya, ukamwomba Mungu akamponya akaachana na umalaya. Toa sadaka ya shukurani, mshukuru Mungu. Ndoa yenu ina amani, ndoa yenu ina furaha, nendeni mkatoe sadaka ya kumshukuru Mungu. Mungu tunashukuru, tuna mwaka mzima hatujagombana, tunakutukuza Mungu. Mkijisahau, Mungu anapiga ndoa yenu ili mumrudie. Sijui yani hilo ndo neno la leo ambao pastor alitufundisha. Mungu awabariki sana. Na wewe kama umelipokea hilo neno, andika amen.